Karibu sana mtazamaji, kama ndo kwanza unaungana nasi, hii ni Dodoma TV. Kama kawaida huwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tumeziandaa kwa ajili yako muda wote na saa yote. Nikwambie tuendelee kutembelea kurasa zetu za Dodoma TV kila mara ili uweze kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo tunakuwa tumeandaa kwa ajili yako. Mtazamaji, leo ipo taarifa hapa ambayo imetufikia kuhusiana na taarifa ya uteuzi, taarifa kutoka Ikulu ambapo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali kwa siku ya leo, ambapo amemteua Bwana Nehemia Kyando Mchechu kuwa msajili wa hazina. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Mchechu alikuwa ni mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC. Bwana Mchechu atachukua nafasi ya Bwana Mgonya Benedicto ambaye atapangiwa kazi nyingine. Amemteua pia Bwana Hamadi Abdalla, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Abdalla alikuwa mkurugenzi mtendaji wa Jimco Africa Limited na anachukua nafasi ya Bwana Mchechu ambaye ameteuliwa kuwa msajili wa hazina. Vilevile Rais amemteua Bwana Musa Mohamed Makame kuwa mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Makame alikuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC na pia ni mshauri mwelekezi wa masuala ya mafuta na gesi nchini Tanzania. Bwana Makame anachukua nafasi ya Dr. James Mataragio ambaye atapangiwa kazi nyingine. Uteuzi huu ni kuanzia tarehe 24 Februari kwa mwaka huu wa 2023. Imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu na Zuhura Yunus. Ni taarifa ambayo imetufikia hapa kwa siku hii ya leo. Nikwambie tu mtazamaji, endelea kutembelea mitandao yetu ya kijamii ya Dodoma TV ili uweze kupata basi zile taarifa ambazo tunakuwa tumeziandaa kwa ajili yako mtazamaji. Hadi wakati mwingine, hii ni Dodoma TV.